Kanuni za uchumi wa Mkristo. Amen. Ni somo la muhimu katika kanisa kwa Mkristo, kwa sababu watu wa Mungu wakati mwingine wameishi kwa kubangaiza na kuwaza cha muhimu sana ni kwenda mbinguni, na hawajiulizi kwa nini baada ya kuokoka Mungu hakuwarudisha mbinguni. Wanatamani kuishi, wanatamani waoe, wanatamani wana familia, wanatamani watoto waende shule, tena sio shule za kitoto, shule zinazoeleweka. Na wakiona watoto wanaosoma shule nzuri wanawafurahia na wangetamani wakao wasome pale, lakini pesa haipo ya kulipia, wanasema basi haina shida, sisi tutarithi mbinguni. Hebu niambie, na yule ambaye amefahamu kanuni ya Mungu ya kuishi, akaishi vizuri, akapata uchumi mzuri, akasoma, akasomesha watoto, wakaishi vizuri, na bado anaenda mbinguni. Ina maana ukifika kule mbinguni utaambia Mungu huyu mpunje kidogo, kwa sababu kule duniani alifaulu zaidi. Utasema hivyo? Hamna kitu. Kajifunze kwa maana mpotevu. Kwa hiyo ukifika mbinguni una hali mbaya, familia ina hali mbaya, umepigika kiuchumi, lakini kiroho kiko safi, ukaenda mbinguni. Ukifika pale ujikuta wengine ambao walitembea na kanuni vizuri, na huku ulikuwa unawaona wanakula vizuri, watoto wanasoma vizuri, wao wanafanya kazi vizuri, kujua na kazi ya Mungu wanatoa sadaka nzuri, alafu wewe unaangalia kijicho tu unasema haikosi, atakuwa na mbinu mbinu hatuzijui tu. Hivi hivi hawezi kupata hela nyingi namna hiyo. Kutakuwa na vibinu, tutajua mbele ya safari. Yesu atakapokuja tu tutaona watabaki hawa. Alafu kabla Yesu anakuja unakuta yuko na Yesu Beneti. Imekuwaje bwana? Nakwambia vyote hivi alivyochukua na vilikuwa vya kwako pia. Alitembea tu kwenye kanuni yangu akazichukua. We kanuni yangu hukuijua au ulikataa? Sema nakataa kuwa maskini. Nakataa umaskini. Haleluya. Mojawapo ya kitu kilininyima kuingia kwenye wokovu miaka hiyo, sasa ni miaka mingi, ni kuona, kwa sababu Mungu aliongea na mimi waziwazi kwamba sasa natakiwa niokoke, na nilikuwa kwenye vita ngumu kweli, na nisijeokoka nisinge kuwepo leo. Sasa Mungu akaongea na mimi kwa sauti, akaniambia okoka. Nikaanza kusema, yani Mungu aliniambia okoka, nikajua hili ni jibu la hili vita nayopita, sitavuka nisipookoka. Lakini sasa nikasema, nikaanza kuhangaika. Nikasema sasa shida yangu ni umaskini ulioko kwa walokole. Nilisema wazi, si hata kama ni uchanga, si nilisema kwenye uchanga wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia niko chumbani, nasema sasa shida yangu, kwa nini watu tujiokoka tukija kwako tuwe maskini? Alafu huku duniani tunapigika namna hii, watu waliokukimbilia wanapigika kwa nini? Ina maana na mimi nikija kwako, nikaanza kujiona tu hali ambazo ndogo ndogo Mungu ameshaanza kunipa kuzishikashika. Nikasema nikiondoka na hizi zote naacha sasa. Maana hata hizi njia za pesa inaacha. Kwa hiyo nitakuwa kama, kwa hiyo nikaanza kuona walokole wanaohubiri injili mitaani ambao nawafahamu. Kwa hiyo itabidi niwe kama fulani. Itabidi niwe kama fulani. Inaonekana hiyo ndio namna ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo nikasema hiyo ndio shida yangu. Kwa kweli nikaa muda mrefu mpaka Mungu alikuja kuongea na mimi kwenye Biblia. Akanionyesha ule mstari wa Mathayo 6:33 unaosema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haya yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Haleluya. Haya yote ni yepi? Ule nini, unywe nini, uvae nini na vitu kama hivyo. Baada ya hapo nikasema Yesu, mimi nimeokoka. Nikiwa chumbani nikasema nimeokoka. Kweli nikaokokea chumbani, lakini baadaye nikasema hivi watu watajuaje nimeokoka? Ikabidi nianze kutafuta mkutano wa injili nikakate shauri. Bwana Yesu asifiwe. Tokea wakati huo nikakataa kitu kinachoitwa mtu ameokoka afu ni maskini. Nikakataa kwa sababu neno la Mungu lilishanionyesha kwamba lazima niongezewe. Haleluya. Asitokee ambaye maisha yake ya uchumi yatayumba kwa kukosa maarifa. Yakiyumba iwe ameamua yeye. Ameamua yeye kwa kukataa kulipa kila anachokiita yeye ni gharama. Kwa sababu kuna kitu ambacho wewe utakiita ni gharama. Bwana Yesu asifiwe.